Kwa majina mimi naitwa Anderson Suma. Na gemu nimekuja kama dakika 20 za mwisho hivi. Nilipofika hapa nimekuja na gemu inaendelea vizuri. Lakini kitu yenye imekoroga hii gemu ni marifari na malinesman. Ndio amekoroga hii gemu. Kitu cha kwanza, madogo wa Bofa Youth walikuwa ni wapewe penalty pale, jamaa amedara mpira kwa D kabisa, lakini refa akawabania. Alivyowabania next round hivyo hivyo jamaa akafunga bao, wakasema hiyo ni offside. Na wakati ilikuwa referee hiyo linesman ameshikwa mkono hivi, yuambie inue kibendera iwe nini offside. Sasa hatuwezi jua kama marifari ilikuwa amehongwa ama kuna kitu ilikuwa amepawa ndo wape hawa jamaa hii game wao wamechukua ushindi ama ni vipi. Lakini kwa maoni yangu mimi ningesema hii game iregelewe. Na kama pengine itakuwa haiwezekani ile game kuregelewa, basi kama wale jamaa Bofa Youth kuna venye wamegaramika kuingia kwa hii game, walipwe zile gharama zao, walipwe wenyewe, huo mchezo uishe. Lakini hawa marifari kusema kweli hawakufanya vizuri.
Ikifanyikiwa kwamba waambiwa na game inaregelewa, wale wasimamizi wa leo ndo wasimamie game ama wapi, nani na nani anafaa kubadilishwa?
Vincent anafaa kubadilishwa na referee huyo wa katikati na malezimani wake wote, si wale hatuwataki kusema ukweli.
Huo ni refari wa wapi?
Kama hiyo game ni kuregelewa, waangaliwe marifari wengine, hata kama hawatatoka sehemu ya huku wala ya huku, waje wacheze hii game fresh, kila mmoja arizike. Kusema kweli, sababu watu wengi, mashabiki karibu wote hawakurizika.
Aya coach, unazungumziaje game ya leo?
Ya, kusema kweli game ya leo imekuwa nzuri, lakini hapa mwisho mwisho naona marifari, referee wa katikati na lineman wameharibu huu mchezo, kwa sababu vijana walikuwa wanacheza vizuri, lakini pale mwisho nimeona referee wa katikati amenyima penalty katika hii timu ya Bofa Youth. Then Bofa Youth, hii timu ya Bofa Youth ikaing'ang'ana tena ikafanikiwa kukomboa ile bao ambalo walikuwa tayari wapinzani wetu wametangulia kufunga. Referee pia akakataa hiyo bao. Sasa hiyo ndio imeleta vurugu mpaka mpira huu haukuisha. Yeah.
Ikitokea kwamba mmeambiwe mechi mtairudia, mashabiki wako utawa control vipi?
Yeah, ikiambiwa game itarudiwa, mimi sina shida na mashabiki. Mashabiki wako sawa kabisa. Mradi waone game inachezwa vizuri na marefari wote wanachezesha game sawa sawa. Bila uonevu wowote wala timu fulani wala timu fulani.
Game ya leo vijana wamecheza kulingana na talent zao, wameonyesha game nzuri sana. Game imekuwa nzuri both side, lakini mwenye ameharibu game ni Raif, kwa sababu vijana wameonyesha talenti zao, hakukuwa na fujo, wakacheza vizuri, fair game. Ilipofika tu wamefungwa Bofa Youth, still ikawa bado game iko nzuri, wakabahatika na penalty. Linesman akanyosha kibendera kuonyesha ni penalty, Raif akakataa. Vijana wakasema sawa, wacha tuendelee na game. Wakaendelea na game, vijana wamejikakamua, wakapachika nyavu. Raif akasema ni offside. Wasikia? So vijana ikabidi wakavunja moyo. Sisi kama wenye timu tungeongelea kabisa, tunasema kwa umoja kuwa hii game irudiwe. Tuko tayari kurudi uwanjani tucheze game kulingana na talenti zetu.
Na wachezaji mmezungumza nao wanasemaje?
Tumecheza nao, tumeongea nao, wakasema wako tayari, hata alikuwa wanafikiria ya kuwa wako draw waingie kwa mikwaju ya penalty. Lakini tumeshangaa kuona refa ashatoroka amekimbia kufikia wakati huu. So hatujui tumefungwa, hatujui tuko draw, hatujui tuko vipi. Tumeondoka hapa, tumecheza lakini hatujui tumefanya kazi gani. Manake wao wamegusa nyavu, pia sisi tumegusa nyavu. Lakini refa ashatoroka kufikia wakati huu. So sisi tunaomba kama waandishi wa habari na sports, sisi tunataka hiyo game irudile. Tuko tayari kurudi tena uwanja hata kama ni kesho. Tuko sawa.
Nyinyi kama team mnahisi kwamba ni kitu gani kilifanya hadi kipindi cha pili ndo mkapata bao? Kilichowachelewesha kupata bao?
Kilichotuchelewesha kupata bao, tulikuwa bado tuna ile kung'ang'ana, kwa sababu kusema ule kweli haikuwa rahisi kupata bao. Hata hiyo game ingeenda draw 0-0, manake kote kulikuwa na ugumu wa kufunga, lakini boli inadunda. Walipopata bao pia sisi tukapata bao, lakini ajabu ni kuwa Tumesikia kabisa ya kuwa si bao na anatoroka raifu. Unaona, tulipojaribu kumuuliza ni vipi yeye akaenda. So sasa hii kufikia wakati huu hatujui.